Naam, kidogo tu pale kwenye pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la Idaho kule Ikolomani, ambapo basi kule Idaho Ikolomani yasemekana kuna mwanamke mmoja aliyeshangaza watu kwa kudai amechoshwa na tabia mmewe kumwibia pesa kila mara. Hii ni ndoa ambapo basi mme alipoteza kazi, na baada ya kupoteza kazi wakati wa COVID-19 na kadhalika, ikafika mahali ikaonekana mama ndiye anakazana, fanya biashara hapa na pale, kakazi kidogo kidogo, akitafuta pesa ili wapate pato la kila siku. Lakini la ajabu ni kwamba mama anang'ang'ana kutafuta pesa, mme anamuibia, anaenda analewa. Sasa mama amesema mimi nimechoka, mama ache basi watu wakae njaa, maana akitafuta kidogo mzee anamuibia. Huyu mzee surely, mama anakusaidia hapa kuwa kichwa cha familia, angalau usiaibike, umekosa karo ya shule kama baba, alafu ndio unamuibia surely. Anyway, yanafanyika wapi? Kule Ikolomani Daho. Na kila wanafanya naiba, alafu anaenda kupurutika na wenzake na kunywa pombe, buza, ishindwe mfululizo. Naam. Hai, wacha niachie pale. Nikivuka basi eneo la Kabianga kule Belgut. Kabianga kule Belgut, yasemekana kwamba kuna polo mmoja wa hapa alikatiza ziara yake kwa jamaa yake ambaye basi ni Sonko baada ya kulemewa na njaa. Yaani jamaa ameenda, anasema kulingana basi na habari kwamba jamaa huyo alifika eneo hili akipanga kukaa kwa majuma mawili akila na kunywa kwa sababu mwenyeji wake ni mwenye uwezo mkubwa kimaisha. Lakini la ajabu, jamaa akaanza anapimiwa chakula, unapimiwa. Anasema hapana, hii uchumi. Na ni mtu ambaye ana miela. Nyama unapimiwa piece mbili. Kama ni chai kikombe moja na piece mbili ya mkate. Jamaa akasema mimi nimezoea ushago, mimi nararua nararua. Sasa hii kupimiwa chakula mpaka lini? Akasema nilikuwa nimekuja kwa 2 weeks lakini kuna kitu ya ghafla imetokea. Kumbe si kitu ya ghafla. Hey, jamani njaa. Na gesa ametoka kaunti gani? Sisemi. Wewe ndio unasema, si ndio? Sisemi kitu. Anyway, niruhusu tu mpendwa msikilizaji katika pita pita za kwangu, na nikimalizia eneo la Matuu mjini. Matuu mjini pia nilifika, nikapatana na jamaa mmoja ambaye alikuwa amezoea kutokuwa mwaminifu kwa ndoa yake na ni mwendeshaji bodaboda. Wakati mmoja akienda tu ziara zake za kawaida, ukora ukora, uchwara uchwara, bodaboda ikaibiwa. Utaambia nini mke wako? Bodaboda iliibiwa ukifanya? Akajua hajui. Ni katika pita pita za kwangu. Tuwe waaminifu. Ni vyema kuwa mwaminifu. La sivyo sema za mwizi ni 40. Siku moja utashikwa tu. Pita pita za kwangu ndio hapo twafikia asubuhi ya leo. VMM kipenda Victor Mandala, God bless you. Make sure umesubscribe chini ya video hii, alafu weka comment yako pale. Mungu akutende wema. Subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu weka comment yako. Copy the link and share. Bye bye.